Jamani, makofi, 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 makofi tafadhali. Naomba tupige makofi kwa wingi. Mabingwa wa kihistoria wanazindua jambo lao. Makofi, makofi, makofi kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali? Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi kwa uzinduzi huu. Asanteni sana. Asante sana Young Africans. Asante sana GSM kwa kutuletea jezi bora. Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana. Na sasa naweza kuendelea sheria.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu njoo tuelezee hizi jezi zipoje zipoje na ufundi uliouweka. Nikimwelezea Sheria Ngowi, yeye kama alivyosema ni designer mkubwa, amewadesignia watu wengi, viongozi wengi tunavaa suti kutoka Sheria Ngowi, nikiwemo mimi. Albugatti navalishwa na Sheria Ngowi. Karibu kaka Sheria, utuelezee kuhusu jezi. Usiache chochote, usiache gap, elezea kila kitu. Huu ni uwanja wako. Yaani Mtanzania, mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans akaenda kuvaa jezi ajue navaa jezi yenye nini. Kila alama ichambue. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kwanza habari za mchana. Kwa jina naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kitaifa, wa kimataifa kutoka Tanzania. Kampuni yangu imeweza kupata heshima kubwa kupitia GSM kwa upande wa Yanga kuweza kudesign jezi ya mwaka huu 2021 na 22. Kama mnavyojua historia kubwa ya Yanga, Yanga ni moja ya klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1935 na ni moja kati ya klabu ambayo imeshinda mataji mengi katika klabu za Tanzania. Ina mataji 27 na vile vile ina mtaji au tuseme idadi ya fan base karibia milioni 35. Kwa hiyo klabu ya Yanga ina historia kubwa katika nchi yetu kuanzia wakati wa kupigania uhuru, na ni moja ya klabu ambayo members wake wakubwa walikuwa ni kuanzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume. Kwa hiyo mimi kama Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo, kupata privilege kama hii kuja kuivalisha klabu bora Afrika kama Young African, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana uongozi mzima wa GSM, nashukuru sana kamati nzima kwa kunipa sapoti kubwa sana ili kuweza kufanya jambo hili. Pia napenda kuwashukuru wanayanga wote na watu wote waliofika hapa, na nadhani kwa hii jezi, nadhani itakuwa moja kati ya jezi bora sana kwa sababu nimeitendea haki. Na nadhani hatutakuwa na mpinzani sio tu Tanzania ila hata nchi za nje, watu wengi watapenda sana kuona hii jezi. Kama unavyojua slogan inasema sisi ni wananchi. Hiyo ilikuwa moja kati ya drive kubwa iliyonifanya mimi niweze kudesign hii jezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaita jezi ya home kit ambayo nitaipa explanation nitapofika hapa mbele, na tutaendelea na mchakato huo kama tutakavyopata muda. Naomba sasa hivi niite home kit muweze kuiona na niweze kuwapa explanation yake. Karibu.
Kama mnavyoona, hii ndo home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support club hii. Tumeona tuwape dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakuwa ameivaa. Kwa hiyo hii ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support wetu wa Yanga. Naomba jezi inayofuata ni away. Karibu. Hii mnaonaje lakini? Okay, kama mnavyoona hii ni ya njano yake ambayo itakuwa ni away, na inakuwa na wananchi tena wako printed katika kila jezi, na utaona watu wamekaa katika makundi, na hiyo ndo wananchi, na hiyo ndo support yetu kubwa. So na hii away tutakuwa tuna represent kama ilivyo, na itakuwa ni jezi maalum ya away katika timu yetu ya Yanga. Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile kuna pattern ya Tanzania ambayo iko katika hii jezi. Ina kola, na hii ni tofauti na ile ingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona, tuna home kit, tuna away kit pamoja na third kit. Hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit, naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit. Kama unavyoona hii jezi, kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.